Sisi hapa kama mabingwa wa mabingwa tunaomba, kwa sababu uwanja hujapangwa, tunaomba TFF hii mechi tukaicheze Pemba.
Bana, wana hasira sana, wanasema kitendo mlichokifanya pale katika uwanja wao machungu yake watakwenda kuyalipiza kwenye ngao ya jamii. Kipigo unakula cha kutosha, ngao inaondoka.
Kwanza kitu usiokijua, Yanga sisi wanatuogopa kitu Yani Yanga sisi wanatuogopa kuliko wao sisi tunavyo, yani wanatuhofia.
Yanga wanaogopa.
Kati yetu sisi na wao, Yanga sisi wanatuhofia, na kitu ambacho tunachokiogopa wakiangalia kikosi chetu jinsi kilivyo, kwamba tuna kikosi kizuri, tuna kikosi bora, na wakijiangalia wakijitathmini. Kwanza ukiangalia Yanga imeshuka tu, na ukitaka kugundua Yanga imeshuka, msimu uliopita Yanga ndio timu pekee iliyokusanya vikombe vyote. Msimu huu Yanga achukua vikombe vingapi? Viwili. Tafsiri yake ni nini? Msimu uliopita ulichukua vikombe vyote, msimu huu umeshindwa kuchukua vikombe vyote, umechukua vikombe vingapi? Viwili. Na hivyo vikombe vile tunavyovizungumza, ngao ya jamii pamoja na ligi. Tukitoa ngao ya jamii, Yanga kachukua kikombe kimoja.
Ana mapinduzi lakini sasa.
Ah, bwana. Nisikilize mimi.
Au mapinduzi uhesabii.
Nisikilize mimi, msimu uliopita Yanga kachukua vikombe vyote, msimu kachukua vikombe viwili. Lakini msimu uliopita Simba Sports hatujachukua kikombe hata kimoja. Lakini msimu huu tumeenda kuchukua vikombe viwili. Kwa hapo unaona utofauti kwamba Simba tumeongeza kiwango, Yanga wamedrop kiwango. Na Yanga anavyoogopa Simba haogopi kwa bahati mbaya, anaogopa kulingana na mifumo yetu jinsi tulivyoitengeneza klabu yetu jinsi ilivyo.
Lakini wanasema hawaogopi kwa sababu wanamshusha Stephane Aziz Ki pale, Chuga Boy anashuka pale, Gilimgisha anashuka pale.
Wachezaji wa Yanga wanaosajiliwa wachezaji wa kawaida, yani wa kawaida sana kwa level ya ligi yetu sasa hivi huwezi kuwapigia mahesabu mchezaji kama Aziz Ki, ambaye Aziz Ki kashindwa kuperform kwenye ligi ya nini Morocco, si ndio? Kwa sababu alienda Wydad, hata benchi alikuwa umuoni Aziz Ki. Wamemwacha kaondoka huru, kwamba Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida. Mimi nakwambia ligi yetu sisi ni bora. Leo hii mchezaji wa ligi kuu ya Tanzania ukimpeleka ligi nyingine ana perform. Tuliona mfano kwa Mayele. Mayele katoka ligi ya Tanzania, kitu anachokifanya kwa anafanya mambo makubwa, umeelewa? Tukiona umetoka ligi ya Tanzania unaenda Uarabuni afu unafeli, ni mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo Aziz Ki ambao unautishia, tumemuona katoka Yanga kaenda Morocco kafeli, anarudi tena wapi? Tanzania. Mimi nimemshuhudia Aziz Ki juzi katika mechi ya Samakiba na timu Samata.
Na ulikuwepo pale anapiga chuma mbili.
Nilikuwepo na nilikuwa namwangalia yeye miondoko yake uwanjani. Unamuona kabisa kwanza Aziz Ki kanenepa. Cha kwanza, cha pili Aziz Ki humu joint zake sasa hivi hamna kitu. Sio Aziz Ki yule, afu ana pumzi. Kwa Aziz Ki ka drop asilimia kubwa. Sio mchezaji akuja si kututishia.
Lakini alipiga chuma mbili katika huo mchezo wa Samakiba.
Ndio maana nimekwambia sio mchezaji wa kututishia sisi. Mimi nilikuwa namwangalia Aziz Ki jinsi anavyocheza, muona uwanjani naona kabisa ni mchezaji wa kawaida, daraja la kawaida. Sio yule Aziz Ki kipindi kile anakuja Yanga unamuona kweli Aziz Ki anakupa challenge. Na kipindi tunamuona Aziz Ki akicheza Yanga, moto wake, tempo yake, ability yake, kipindi hiko tulikuwa hatuna Libasse Simba. Kwa hiyo kwa lazima tumuone Aziz Ki ana nini? Ana quality kubwa. Kipindi Aziz Ki yupo Yanga, Simba kwa hatuna aura, umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima tumuone Aziz Ki. Mfano, kuna mchezaji alikuwa, kuna Pacome alikuwepo hapa, si ndio? Pacome hakuondoka kwenda ligi yoyote, alibaki Tanzania hapa hapa. Kipindi Pacome anacheza ligi ya Tanzania, tulikuwa tunamuona ana moto. Lakini baada kuja Libasse Ahoua, Pacome tulikuwa tunamuona mchezaji wa kawaida. Pacome hajawahi kushuka kiwango, kitu msokijua. Ila kwa nini tunamuona Pacome hajui mpira? Au kwa nini tunamuona Pacome kama kiwango kimeshuka? Kwa sababu amekuja wachezaji wenye vitu vingi kumzidi Pacome. Wewe leo kama unakaa hapa sehemu hii ina baridi, umeona hii sehemu ina baridi. Ukienda Arusha baridi unaisikia kule huko unaona joto. Umeelewa vizuri? Kwa kipindi Pacome kabla kina Ahoua Libasse hawajaja, Pacome tuko tunamuona mchezaji mwenye mambo mengi na mchezaji wa kumuogopa. Pacome tuko tunamuona mchezaji mwenye hatari nyingi. Tuko tunamuona mchezaji special. Tuliambiwa kuna mchezaji Young Simba anamtaka anaitwa Ahoua, akija Pacome mtamuona kawaida. Kweli. Kipindi alivyokuja Ahoua na Libasse, Pacome kiwango chake hakijawahi kushuka hata siku moja, hata siku moja nakwambia. Lakini kilichosababisha sisi kumuona Pacome mchezaji wa kawaida, kutokana amekuja wachezaji wenye vitu vingi, wenye quality kubwa kumzidi Pacome. Na ndio maana hata katika zile dabi, kama unakumbuka, tulienda kucheza dabi Simba na Yanga.
Tulienda kucheza Zanzibar dabi ile ambayo ya bila bila ile ambayo tukazulumiwa goli la Selemani Mwalimu. Ile dabi Pacome hakuumia. Umeelewa? Ile dabi baada ya Ahoua kusajiliwa Simba, Pacome akamnongoneza kocha akasema usiniweke hata sabu staki, nitakuja kuaibika. Pacome akazuga akaumia ile mechi. Mechi inayofuata Pacome alikuwepo kacheza, si ndio? Mlimuona Pacome kipindi yupo, uniambie kiwango kinachoonyesha Ahoua, kiwango kinachoonyesha Libasse, alafu muangalie Pacome utakuja kugundua kitu. Kwa tafsiri yake ni nini? Huyu Aziz Ki kipindi tunamsifia, sio na mambo mengi, kuna wachezaji bora hawakuja. Leo hii unapomleta Aziz Ki, Simba ina Libasse. Wewe unapomleta Aziz Ki, Simba ina Ahoua. Yule Aziz Ki mtakuja kumuona mchezaji wa kawaida kutokana na quality na ubora wa wachezaji wa Simba ambao walioletwa.
Tuachane na Aziz Ki, Chuga Boy.
Wa kawaida. Chuga ni mchezaji mzuri. Mzuri, ana uwezo, lakini daraja lake ni la kawaida. Sio ile daraja la kutisha kwamba Yanga imemchukua mchezaji tutishike, no. Ni daraja la kawaida. Unajua wachezaji wana madaraja. Kuna daraja A, daraja B, daraja C, umeelewa vizuri? Kwa hiyo Chuga ipo daraja lake la kawaida, ni standard yake ya kawaida. Sio mbaya wala sio mzuri. Ila sio mchezaji eti kaletwa ushtuke. Kama mchezaji ambaye sisi Simba tumsajili tumlete Tanzania itikisike. Sio huyo. Ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuisaidia Yanga kutokea sabu. Umeelewa vizuri? Mchezaji anaweza kwenda kucheza Yanga kuipa testi. Na kitu kizuri au kibaya cha kusikitika, labda niwasikitishe, labda niwaambie. Taarifa ambazo mimi ninazo za uhakika kabisa.
Zipi hizo?
GSM kagoma kutoa hela
Ya nini? Sa uwanja usajili?
ya usajili kagoma. Kwa sababu GSM kashafanya biashara ndani ya Yanga tayari, kashangaika na mpira, kashapata jina tayari, anajulikana sasa hivi kila sehemu. Kwa hiyo hata ule utoaji wa fedha unakuwa ni mdogo, na ndio maana ukiangalia Yanga focus yao sasa hivi tofauti na kile kipindi. Miaka ya nyuma miwili mitatu ya nyuma iliyopita, kipindi kama hiki cha usajili engineer huwezi kumuona hapa anahangaika na mabonanza, umuone. Nakupa kodi ili uamini kwamba GSM kagoma kutoa hela. Ujue kati ya Simba na Yanga sasa hivi timu ambayo inahitajika ifanywe maboresho makubwa Yanga. Kama kwa unafuatilia football. Tofauti na Simba, Simba si inahitaji maboresho madogo. Yanga inahitajika ifanywe maboresho makubwa. Kipindi GSM anatoa hela Yanga anatoa mzigo wa usajili. Kipindi hiki hauwezi ukamuona engineer anahangaika na nini? Na mabonanza. Hiki kipindi engineer anasafiri, umuoni hapa Tanzania, anahangaika kutafuta wachezaji wenye quality. Jiulize maswali mpaka dakika hii, ligi mwezi wa 8 tarehe 14, engineer bado yuko hapa hapa. Tafsiri yake ni nini? Yanga wanaenda kusajili wachezaji wa ndani wa ligi kuu wa ndani hapa hapa. Yanga hawana uwezo wa kwenda kusajili wachezaji wenye quality kuwatoa nje ya nchi. Hautoona mchezaji atoka nje ya nchi. Yanga ukiona mchezaji katoka nje ya nchi, wamejitahidi sana katoka Kenya. Wamekaa wamehangaika wewe Uganda. Yanga hawawezi kwenda kusajili mchezaji quality player tena. Hawawezi. Kwa sababu tajiri sasa hivi kamua awekeze sehemu nyingine afanye biashara zake nyingine. Umeelewa vizuri eh? Na kwa ubora wa Yanga ukiangalia jinsi ilivyo Yanga, jinsi ilivyo ukitathmini, ni timu ambayo inahitaji marekebisho makubwa, kwa sababu huu msimu uliopita wachezaji wengi wa Yanga wamezeeka. Wachezaji tegemezi ndio hivyo, wengine wapo hospitali sasa hizi mwaka na umeelewa vizuri. Leo hii Pacome ipo hospitali ana drip hawezi kuja. Ukiniambia unitajie wachezaji wenye ubora mkubwa pale Yanga, unitajie, lazima utamtaja Okelo, Pacome. Si ndio? Leo hii Pacome ana drip. Wewe unaenda kumchukua Chuga Boy. Umeona shughuli inapokuja eh? Kwa hiyo huu msimu unaokuja, huu msimu mpya unaokuja, huu msimu wa manyanyaso. Mimi katika taarifa ya bodi ya ligi na TFF kumwangalia rais wa mpira Tanzania, kipindi anatoa taarifa, alitoa taarifa ambayo anazitoa yeye ni taarifa za tarehe. Sikuona uwanja kupangwa, Hakutaja uwanja.
Hakutaja.
Kwa hiyo sisi kama mabingwa makombe mawili tunatakiwa tusikilizwe, tupewe heshima kwa sababu tumechukua makombe mangapi? Mawili makubwa. Kombe moja kubwa kuliko makombe yote ambayo ni kombe la FA ambalo linashiriki mechi nyingi kuliko kombe lolote, linashiriki mechi karibia 60 nao. Ndio kombe pekee ambalo ligi tofauti tofauti. Umenielewa? Tofautisha kombe la ligi kuu. Kombe la ligi kuu ni ligi moja tu. Umenielewa? Lakini kombe la FA Daraja la kwanza wanacheza, daraja la pili wanacheza, la tatu wanacheza, sijui championship, si takataka gani. Wote timu karibia 63. Kwa hiyo unapokuja kuchukua ili kombe la FA wewe ndio yani mshindi wa mabingwa, wewe bingwa wa mabingwa. Kwa sisi tunaomba, sisi hapa kama mabingwa wa mabingwa tunaomba. Kwa sababu uwanja hujapangwa. Tunaomba TFF hii mechi tukaicheze Pemba ya ufunguzi wa ligi.
Pemba tena.
Twende Pemba kwa sababu kwanza kuna raha kwenda kucheza Pemba. Yaani finali, yani kuna kitu tukielewe. Kama ligi kuu, kama mechi ya ligi kuu, sio competition kwamba kombe lipo uwanjani. Inapendeza tukicheza hapa hapa. Kwa sababu kama lile kombe la alochukua Yanga lile la Anado kila mtu apate, na ndio maana unaona helicopter kwa inapita hivi hivi. Yaani haeleweki nani sherehe zifanyike wapi. Lakini uzuri kombe ile ambayo tunazungumza mimi la ushindani kwamba kombe lipo pale, sherehe zimeandaliwa, mshindi anapewa. Inapendeza tukienda kucheza Pemba kwa sababu sisi tumechukua ubingwa wa muungano Zanzibar. Kombe letu tumelivusha maji. Sisi tumechukua kombe la FA Pemba ambao kwa Zanzibar. Kombe tumelivusha nini? Maji. Kwanza kuna raha kombe kulivusha maji.